Good morning Tanzania, karibuni katika kipindi chenu pendwa kabisa hichi cha habari za magazeti, ikiwa leo tarehe 22 mwezi wa 5 mwaka 2025, na waalika kuja kupata kurasa za mbele na za nyuma za magazeti yote ya Tanzania. Na hapo chini ya simu yako kuna kitufe chekundu kimeandikwa subscribe, Kiswahili kimeandikwa fuatilia. Uweza kubonyeza uwe na habari hizi kila siku. Nipashe ndo gazeti naanza nalo mezani hapa kubwa katika kurasa za mbele, wenyewe wakituambia Rais Namibia asisitiza vijana nidhamu malengo ili kutimiza ndoto. Habari iko ukurasa wa pili. RC Paul Makonda kabidhi jeshi kiwanda cha General Tyre. Habari iko ukurasa wa 4. Chauma mkoa kwa mkoa kujijenga chama. Habari iko ukurasa wa 8. Na mchuano mkali kati ya vigogo CWT kuwania uongozi taifa. Habari iko ukurasa wa 4. Kenya yaunga mkono raia wake kuzuia kuingia nchini Tanzania. Habari iko ukurasa wa 4. Laini 17,152 zafungiwa kisa tuma kwa namba hii. Habari iko ukurasa wa 21. Na achana na gazeti hilo na kwenda kulikamata gazeti la Mwanaspoti kata kiu ya michezo na burudani. Kurasa za mbele wenyewe wakituambia Waarabu waongeza mzigo kwa Mzize. Habari iko ukurasa wa 4. Maazimio ya saa 2 Fadlu kalia masta sisitiza jambo. Habari iko ukurasa wa 4. Kilichomkuta Feitoto Azamu. Habari iko ukurasa wa 8. Na Coastal Union yashtukia insho. Habari iko ukurasa wa 4. Na achana na gazeti hilo na kwenda kulikamata gazeti la Uhuru ukweli daima, kurasa za mbele wakituambia serikali yatoa kipaumbele ajira watu wenye ulemavu. Habari iko ukurasa wa 9. Ulega mkalia kooni mkandarasi Msalato. Habari iko ukurasa wa 4. Rais Namibia atoboa siri. Habari iko ukurasa wa 2. Hussein Bashe tutalinda masoko ndani na nje. Habari iko ukurasa wa 4. Na bilioni 240 kujenga shule za magorofa 23. Habari iko ukurasa wa 3. Maelfu watokea Chadema wapokewa rasmi Chauma. Habari iko ukurasa wa 8. Abdullah ataka viongozi kutimiza ahadi kwa CCM. Habari iko ukurasa wa 3. Na katika michezo na burudani, Uhuru anatuambia Kevin De Bruyne agwa rasmi Manchester City. Habari iko ukurasa wa 22. Master Simba Sports Club mzuka umepanda. Habari uko ukurasa wa 21. Tamasha miaka 15 ya Diamond Raja. Habari uko ukurasa wa 21. Raphinha ajiunga FC Barcelona. Habari yake iko ukurasa wa 22. Stars kujipima kwa Morocco. Habari uko ukurasa wa 22. Na achana na gazeti hilo na kwenda kulikamata gazeti la Gwiji la Habari Tanzania ni Habari Leo. Kurasa za mbele wakituambia Chauma yapokea wanachama 3000 wa Chadema. Habari uko ukurasa wa 3. TSN isinua kushirikiana teknolojia akili mnemba. Habari uko ukurasa wa 4. Ulega ataka kasi ujenzi miundo mbinu Dodoma. Habari uko ukurasa wa 7. Rais wa Namibia atoa somo la uongozi. Habari uko ukurasa wa 2. Rais Mbeki ashiriki mjadala wa uchumi wa bluu. Habari uko ukurasa wa 2. Na CRDB Bank yakopesha SMZ bilioni 240 ujenzi shule za gorofa. Habari uko ukurasa wa 8. Benki ya Afrika kuwapa Tanzania trilioni 2.6 kwa miradi. Habari uko ukurasa wa 8. Na Tanzania yaimarisha kilimo, BBT yashika kasi mauzo nje, mikopo juu trilioni 1.2 kutekeleza vipaumbele 6. Habari uko ukurasa wa 3. Na katika michezo na burudani, Habari Leo gwiji la habari Tanzania wanatuambia Chabuluma ataja siri ya ubingwa. Habari kwa ukurasa wa 23. Simba hii ni fursa ya kihistoria. Habari yake iko ukurasa wa 22. Zanzibar kujenga uwanja wa kisasa. Habari kwa ukurasa wa 21. Na Zanzibar Leo ukurasa za mbele wenyewe wanatuambia Daktari Mwinyi, serikali inakopesheka. Habari kwa ukurasa wa 4. Ashuhudia utiaji saini mkopo wa shilingi bilioni 240. Habari yake iko ukurasa wa 2. Miili ya wahamiaji 105 yaopolewa pwani ya Senegal. Habari kwa ukurasa wa 8. Tutaendelea kuzijengea uwezo taasisi za habari, waziri Tabia. Habari kwa ukurasa wa 3. Na Tanzania Namibia kuongeza maeneo ya ushirikiano. Habari kwa ukurasa wa 4. Katika michezo na burudani, Zanzibar Leo wanatuambia vita ya ubingwa ligi kuu Zanzibar bado mbichi. Habari kwa ukurasa wa 22. Tutaendeleza sanaa michezo, waziri Tabia. Habari kwa ukurasa wa 22.
Wadau wanusa harufu ya upangaji matokeo ZPL, habari uko ukurasa wa 21. Simba kamili ya tangulia Zanzibar, habari uko ukurasa wa 22. Nipashe katika michezo na burudani wenyewe natukwambia Pep Guardiola atishia kuondoka Manchester City, habari yake iko ukurasa wa 22. Na Fadlu Davids ni dakika 90 muhimu kwa Simba Sports Club. Kocha huyo afunguka, kila mmoja anataka kuweka rekodi na historia, habari yake iko ukurasa wa 22. Soa sasa kumlisi Stephane Aziz Ki Dar es Salaam Yanga Afrika, habari iko ukurasa wa 21. Mwananchi ndo gazeti na kwenda kulikamata hapa kurasa za mbele wenyewe wakituambia akasi kuzaliwa watoto njiti tishio Mwanza 120 wapokewa kila mwezi, habari yake iko ukurasa wa 4. Nyuma ya Chauma, habari iko ukurasa wa 22. Na mapinduzi sekta ya kilimo, habari iko ukurasa wa 4 na 5. Rais Netumbo alia ukatili dharura kwa wanawake, habari iko ukurasa wa 8. Na CWT kuna uwaka moto vigogo 18 wanyukana urais, habari iko ukurasa wa 12. Majira ndo gazeti na kwenda kulikamata hapa kurasa za mbele wakituambia STAMICO mguu sawa kwa uwekezaji mkubwa, habari kwa ukurasa wa 4. CRDB kujenga shule 23 za gorofa Zanzibar, habari kwa ukurasa wa 4. Kenya yampongeza Samia kuhusiana na wanaharakati, habari kwa ukurasa wa 4. Taasisi ya Thabo Mbeki kuadhimisha siku ya Afrika nchini, habari kwa ukurasa wa 9. DCEA yateketeza ekari 157 za bangi Kondoa, habari kwa ukurasa wa 4. Kigaila Salum mwalimu wa shukia Chadema kuzindua Sifosi, habari kwa ukurasa wa 4. Majira kurasa za michezo na burudani wenyewe kutuambia bingwa kombe la shirikisho Afrika kupewa kombe jipya Simba Sports Club washatia nanga Zanzibar, RS Berkane watua leo, habari yao iko ukurasa wa 22. ZFF yatoa tahadhari upangaji matokeo, habari uko ukurasa wa 22. Na Uelekeo ndo gazeti na kwenda kulikamata hapa kurasa za mbele wenyewe wakituambia PM wa zamani kazi ngumu miaka 10 tuhuma za rushwa, habari uko ukurasa wa 8. Viwanda majani ya chai vyaangukia serikalini, habari uko ukurasa wa 8. Na watu 148 mbaloni kwa tuhuma ubakaji na bangi, habari uko ukurasa wa 21. Samia amwaga tani milioni 1.45 za mbolea kwa wakulima, habari uko ukurasa wa 4. Mtandao wa X wazimu, habari uko ukurasa wa 8. Rais wa Namibia azuru UDSM alakiwa na JK, habari uko ukurasa wa 4. Uelekeo katika michezo na burudani yenyewe kutoka Chris Brown ang'ang'aniwa Uingereza, habari uko ukurasa wa 21. Simba Sports Club yatia nanga Zanzibar, Fadlu Davids akipiga msasa kikosi Berkane kazi wanayo, habari uko ukurasa wa 22. Jonathan Sowah aingia anga za Dar es Salaam Yanga Afrika ni mkakati wa kuchukua nafasi ya Mzize, operation ya Yao Kouassi yafanikiwa, habari uko ukurasa wa 22. Diamond Platnumz alamba mkataba mpya Pepsi, habari uko ukurasa wa 22. Kazi iendelee ni gazeti la Wamachinga ndo na kwenda kulikamata hapa kurasa za mbele wenyewe wakituambia wanawake changamkieni fursa uchumi wa bluu, habari uko ukurasa wa 2. Serikali yatoa neno udukuzi mtandao, habari uko ukurasa wa 4. Na Bashe aomba bunge trilioni 1.24 mapinduzi ya kilimo, habari yake iko ukurasa wa 8. Mbunge Kenya mpongeza Rais Samia Suluhu Hassan, habari iko ukurasa wa 4. Na Rais Daktari Ndaitwah akumbuka yaliyomsibu mumewe, habari uko ukurasa wa 3. Wamachinga katika michezo na burudani yenyewe na kwamba JKT Queens wampongeza kocha wao, habari uko ukurasa wa 8. Simba Sports Club Singida Black Stars sasa kucheza shirikisho Afrika, habari uko ukurasa wa 22. Simba yaanza hamasa ya kufuru Zanzibar, habari uko ukurasa wa 8. Na Dar es Salaam Yanga Afrika sasa yasaka kiungo Angola, habari uko ukurasa wa 21. Taifa Tanzania ndo gazeti na kwenda kulikamata hapa miradi 768 ya umwagiliaji kutekelezwa na NIRC, habari uko ukurasa wa 2. Serikali yafanikisha kuanzisha vituo 206 vya malezi ya watoto, habari uko ukurasa wa 4. Na Taifa Tanzania katika michezo na burudani yenyewe kutuambia Aishi Manula wa gumzo, kikosi kipo tayari dhidi ya RS Berkane, habari uko ukurasa wa 21. Kocha RS Berkane awatega Simba Sports Club, habari uko ukurasa wa 22. The Guardian ndo gazeti na kwenda kulikamata hapa kurasa za mbele wenyewe wakituambia Disco Linging voicing greater advice for young women is news is on page 2. TANAPA obtains 442 billion revenue since June 2024. The news is on page 8. The Guardian katika michezo na burudani wenyewe akituambia Simba Sports Club depart for Zanzibar ahead of CAF Confederation Cup final showdown. The news is on page 22. Daily News kurasa za mbele wenyewe wanatuambia Empower Boys Girl Equal. The news is on page 4. Agriculture sector it's new 8. The news is on page 2. Na haya ndio yalikuwa magazeti yetu ya leo tarehe 22 mwezi wa 5 mwaka 2025. Umeweza kupata kurasa za mbele na za nyuma kupitia chaneli yako pendwa kabisa. Unachotakiwa ni hapo chini ya simu yako kuna kitufe chekundu kimeandikwa subscribe, Kiswahili kimeandikwa fuatilia. Uweza kubonyeza uwe na habari hizi kila siku. Tukutane tena wakati mwingine. Shukrani.